Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, na shukran za dhati kwa kuendelea kutizama Jukwaa Lako la Mkulima, jukwaa linalokufunza mengi kuhusu kilimo biashara. Basi leo tuko maeneo ya Kathonzweni, tunakutana na wakulima wanaokifanya kilimo cha matunda, haswa maembe na machungwa. Karibu shambani tujifunze pamoja.
Kwa kinga nzuri mwilini, matibabu na watafiti wa lishe bora huhimiza usikose kula angalau tunda moja kwa siku. Ndio maana naye Muumba wetu kwa ukarimu wake alituwekea angalau tunda moja kila msimu. Maembe na machungwa ni baadhi ya matunda yanayopendwa na wengi.
Nafanya hii shamba langu, nafanya kilimo cha kulima na ng'ombe, maembe na machungwa.
Ili matunda yanawiri vizuri, mbali na kupanda mbegu safi, unahitaji mbolea na maji ya kutosha. Bawa hili limewasaidia sana wakulima hapa, nao wameweza kupanda mimea tofauti tofauti.
Tuna hii inaitwa custom, inaitwa mbono. Hii inatusaidia kwa ukiuza unapata pesa, mambo yako inakuwa sawa.
Kwa kutazama majani haya ya maembe, ni bayana kwamba wadudu na magonjwa yanawatatiza sana. Licha ya kutumia kifaa hiki ili kunata wadudu, bado tatizo linawakodolea macho. Nao hawaoni haya kuomba usaidizi.
Kuna changamoto sana kwa sababu hii miti inataka dawa na magonjwa ni kimbalimbali. Kuna magonjwa kimbalimbali na inataka dawa na inataka mtu wa kutusomesa hii dawa, kwa sababu unaenda kwa kununua kwa Agrovet, unanunua ndawa haifai, kwa sababu tunataka JKUAT ikuje itusomese.
Si ni changamoto ya ndawa na sijui ile nitatumia. Nina ukosefu wa kujua ndawa ile nitakapiga hiyo maembe. Ukiweka maji kunatoka mchwa inakula huyo mti unamalizika. Nataka wataalamu waje kunisaidia kwa shamba langu.
Kazi kwenu watafiti, ili mkulima azingatie kilimo biashara na afaidike, kushirikiana na watafiti ni muhimu. Vijana wakiwa kutegemeka kwa siku zijazo kwa sababu ya nguvu, akili na ujana wao, husikitisha sana wanapoingia kwa uhalifu, na hili hutokezwa na kukosa ajira na malengo ya usoni. Korogocho Food Waste Champions ni kikundi cha vijana ambao asilimia 98 ni watoto wa wachuuzi ama wao wenyewe ni wachuuzi hapa sokoni Korogocho. Nao walijiunga pamoja na kufanya kazi bega kwa bega.
Hii kikundi yetu ilianzanga last year through organization inaitwa FAO na Practical Action. Hii ilikuwa project, pilot project ya Nairobi Markets. It is all about clean Nairobi, clean green Nairobi. So kwa hii project yetu tuko 100 members na tunafanya different technologies za food waste. Tumesomeshwa, tumepewa certificates kuhusu hii mambo yote ya food waste technologies. So kwa hii group yetu tunajaribu kuitumia kama rehabilitation ya mambo mingi ya vijana, rehabilitation ya community, na pia tunajaribu kuifanya ikuwe ni kama hub ya zile soko zingine, zile group zingine, wanakuja wanajionea technologies, wanaona pesa ikitoka kwa waste. Kwa hii group yetu wengine tumekuwa advocates wa pesa mfukoni through waste, kwa sababu tukwa ikianza tulikuwa tunaona ni kama mchezo, tukiambiwa tengenezeni briquettes, tengenezeni mbolea itawapea pesa. Saizi ni material, hizo vitu ndio zinakosa ready cause market iko. Kama tukienda kwa mbolea, tuko na watu tuna cooperate nao kutoka Ruiru waitango Mwangi wa High Growers. Tukishatengeneza mbolea yetu juu hatuna mashini za kuitengeneza ikuwe fertilizer. Sasa tunaitengenezanga compost, tunauzia Mwangi. Mwangi naye anaifanyia hiyo process nyingine yenye imebaki.
Hapo awali walipoanza kujifunza kilimo mjini na walipoambiwa wanaweza pata pesa kutoka kwa taka, waliona likiwa jambo la mzaha. Lakini kwa sababu mtu haumii popote kwa kujaribu jambo, Basi walilivulia nguo ugeuzaji taka kuwa mbolea na kilimo mjini.
Urban farming tuliweka kwa mradi yetu kwa sababu kwa saizi Nairobi tunataka kila kitu Nairobi, tutengeze chakula yetu Nairobi, si tutegemee tu ushago. Tuko na teknolojia za rooftopping, tuko na za hanging, so zote zinahitaji watu wa Nairobi. Kwa saizi tukaamua ndio tukue tukiweza kuelezea watu ni nini tunafanya, tukakama up na urban farming. Mbolea tutumii mbolea za kununua because tunaogopa tusilete chemicals za kutoka hizo mbolea za toka huko Russia wapi. Sisi tunatumia organic. Tunatumia compost yenye tunatengeneza wenyewe, tunatumia vermicompost yenye sisi wenyewe tunajitengenezea, na pia zenye vidudu imetuattack sana, tunakuanga na folia za kuspray zenye sisi wenyewe tunatengeneza wenyewe na mikono yetu.
Kwa sababu ya uhaba wa shamba mjini, nafasi iliyosalia baada ya kujenga majumba na maegesho ya magari ni ndogo sana, basi watu wengi huona ikiwa vigumu kuzingatia kilimo. Lakini kila kuchwao bado hubadilika mjini.
Hii Nairobi imebadilika. Nairobi si ile ya kitambo yenye tulikuwa tunategemea watu ushago. Juu hata kama ni kuku tulikuwa zinakuwa zinaexportiwa, sasa hiyo wenyewe tunazifuga tu Nairobi. So sasa tusitegemee tu chakula za ushago tukisema ati lazima zitoke Meru, sijui Murang'a. Sasa tunafanya urban farming. Na hii urban farming iko type mingi. Kama unaishi kwa Sakati, tunaweza kuja, unaweza kama watu wa food waste unaweza tuita tukufanyie rooftopping ya kulima juu ya nyumba. Apart from hiyo bado kama unaishi kwa balcony, pale pako na ka balcony tutakutengenezea hanging type twingi twa mashamba. Ya, na utakuwa unakula hapo kitunguu, unapea majirani wenye hana kitunguu. Sasa hizi vitu zimeenda juu zingine kama vitunguu.
Changamoto za kilimo mjini, mbali na maji ya kunyunyizia mimea, mchanga mwafaka wa kilimo pia ni tabu.
Challenges za hii urban farming, sometimes tunakuja tunahitaji kuexport mchanga, ndio tukuje juu hatuna mchanga yetu hapa, inabidi tu export tulete. Hii ni challenge moja yenye tuna face sana. Pia hizi mambo ya magunia, hizi za technology, sometimes inakuwa ni process kuzi access. Challenges yenye tuko nayo na vijana, vijana ni wa hapa community yetu ya market, ni wanabiashara. So sasa una convince kijana funga biashara kwanza 2 hours ukuje twende tukapange pange na hapo nyuma ya kikundi, inakuwa ni challenge, wanakuambia nahitaji pesa, kuacha kazi. But polepole tena tukiendelea kuwafundisha uzuri wayo, wengine wanaanza kuona uzuri kuingiza capital, wengine wanaanza kuona table banking zikiwasaidia, tunagive wengine loan za group, wanaona at least inawa boost, at least tunajaribu kufight hizo challenges.
Licha ya hayo, bado kikundi hiki kinafurahia kilimo mjini, nao wamejizatiti kufuga sungura na mbuzi mbalimbali na kupanda mimea.
Hii urban farming imetupatia, kwangu mimi kama chairman, nimeona advantage mingi sana. First of all, imenifundisha kuwa a good leader. Pia kitu ya pili imefanya nimeweza kukaa na vijana wengi, tumejaribu kuwa rehabilitate. Sometimes kitambo ukipata hii area yenye tuko, walikuwa kuja watu from watu tofauti tofauti, wanatumia vitu tofauti tofauti, lakini saizi ukikuja hapo unajua unakuja kwa youth, kwa food waste. Kwa hivyo ukikuja hatutumii kitu yoyote, ukuje ukae kama vile sisi tunakaa. Yeah, hiyo ndio zile tunaona kwa community. Vita za hapa na pale zimeisha kwa sababu food waste tunajaribu kuenda mwisho na mwisho wa soko, hata outside the market kwa kijiji tunajaribu kupreach na kuambia uzuri wa amani.
Huenda ukawaza kwa sababu shamba lao liko sokoni, mahali ambapo mboga huja kwa wingi na zenye bei nafuu, basi wao huuzia akina nani hizi mboga zao? Kwa tabasamu, Maina anasema hata mboga wanazokuza hazitoshi wateja wao.
So mboga zenyewe hata ni kutosha hazitoshi. Ya, kwa community kuna wale wenye wanasemanga zenye zinakuja kwa soko, ziko sijui nini zimesprayiwa, lakini sasa kuna wale specific hawezi buy huko. Sasa tukiwa nazo lazima tu akuje tumuuzie. Yeah. Na pia hatukuangi expensive sana, lakini inakuanga juu kidogo kuliko ile ya soko, juu yetu iko gani.
Mwito wake kwa vijana, na si vijana wa Korogocho tu, bali kila kijana anayemtazama na kumsikia leo hii, ni huu.
Advice yangu kwa vijana wote wenye wananisikia na wenye wataniona popote pale, na pia community yenye niko ya Korogocho, ningewa advice ama niwaulize, wacheni tujaribu kukaa. Kama uko kwa group na kama hujajoin group, jaribu shikana na group. After kushikana group, jaribu at least muangalie ile kitu inaweza kuwa ya manufaa kwa nyinyi wenyewe kama vijana. Tusikae tu tugoje ati lazima tupewe support, lazima tupewe Hustler Fund kama group. Si wenyewe tumeanza kupea watu loans as a team. Na hiyo pesa si ati tulipona mtu, yenye si wenyewe tumecontribute na savings zetu na table banking. So Nairobi kuna opportunities, kuna kazi, as long ujikubali na ukubali kufanya kazi yote ile yenye itatokea kwa group yako.
Kongole kwa vijana hao kwa kusaidia kijiji chao kuzingatia usafi kwa kuichukua taka inayotoka sokoni na kuigeuza kuwa mbolea inayowafaidi wao na wakulima wengi karibu nao. Ama kweli, aliye na macho haambiwi tazama.
Watafiti wanahimiza kuupima mchanga wako shambani ili usaidia kujua ni madini yepi yaliyomo shambani na ni mmea upi utakaofanya vyema shambani kwako au unahitajika kuongeza madini yepi.